Akatoka imejianzisha spidi, katupita tu sha. Sasa kumwambia mke wangu hapo nikaona baba na huyu bodaboda mbona kama ni huyu aliyopita hapa. Sasa yeye hana la kufanya, yaani bado mimi ndio natakiwa nifanye maamuzi nini kinafanyika pale. Nilichokiona kwa sababu kuna mteremko mkali, basi nigeuze bajaji tukukuruke mpaka sheli tulipoiacha pale. Kweli niligeuza, ilitembea vile vile mpaka hapo sheli. Kufika pale sheli wamefunga. Pembeni kidogo kulikuwa na roji. Hiyo saa 8:30 nadhani naenda. Kuna roji. Tukaugonga pale, mama mmoja kaja, mhudumu, bwana tunaomba chumba. Alivyoangalia tu familia yangu, watoto wengi, yani hakuelewelewa, akaona vyumba vimejaa. Nikamwambia hata kwenye kibaraza hapo tutalipia, tulale hapo. Akasema hairuhusiwi. Alafu hiyo sehemu yani ina umbu nyingi sana. Nilichofanya nilishusha maturubai ya bajaji, tukaingia kwenye bajaji tukalala mpaka saa 12. Nikachukua bodaboda nikaenda mjini, kwa sababu ile sheria pale ilikuwa haijafunguliwa bado. Nikachukua mafuta nikarudi pale, tukaweka mafuta, tukafika Tunduma pale mjini. Tumefika pale mimi nikawaingiza kwenye costa, nikaenda kupaki bajaji kwa sababu ilikuwa sio yangu hiyo. Nikaenda nikaipaki, nikamwambia nitamwambiaga mwenyewe baadaye. Basi gari ikaja mpaka pale nyumbani, hiyo sehemu inaitwa Ihanda. Gari costa ikasimama. Mtu alioniona pekee, huyu ni mpiga debe pale Ihanda, anaitwa Jibaba. Jibaba ndio mtu ambaye aliniona siku hiyo wakati naondoka asubuhi, lakini kwa sababu anajua mimi nilikuwa ni mtu wa biashara biashara, kusafiri safiri ni kawaida, kwa hakuweza kugundua haraka kwamba labda mle ndani ya gari na familia hivi na hivi, hakuweza kugundua. Basi tukafunga safari mpaka hiyo sehemu Mabadaga. Tukachukua mzigo. Na yani kuondoka nyumbani niseme ni kama nililazimishwa, kwa sababu ukiachana na matatizo ambayo yalinipelekea wazazi wangu kuto kuni.